Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye Allah amemteremshia sheria yake, amwamrisha na kumwambia ittabi' ma uhiya ilaik, fuata kile unachoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amrishwa na Allah kufuata wahi. Mimi na wewe ni nani tuzue katika dini ya Allah? Ahlu tariqa, hizo dhikiri za kukohoa mnazozifanya tulikuwa twadhania ni katika vyumba, leo imekuwa mpaka katika kupeleka jeneza pia watu wamekuwa wakikohoa namna ile, wakaaibisha Waislamu, wengine wakapandisha majini, tukaonekana Waislamu ni kana kwamba tuabudu mashetani. Na kweli hawa wanaofanya ibada kama hizi, ukitizama vizuri utakuta kuwa wajikaribisha kwa majini, waliyadhu billah. Na huu sio Uislamu, wala hakuna ibada kama hii. Hata siku moja mtuambii kuwa masahaba walisindikiza jeneza la yoyote katika mmoja wao kisha wakaanza kukohoa au wakaanza kubweka kama mbwa. La wallah. Na hivi ndivyo wanavyofanya baadhi ya watu. Huu ni mfano mmoja, na mifano kama haya yako mingi. Ashabul mawalidi, je, hiyo ibada muna ikhlas ndani yake? Naam, sawa. Je, kuna mutabaa? Ndivyo alivyofanya Mtume sallam? La, hii ibada mtaregeshewa wenyewe, haikubali Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi wa maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Ukweli waumiza, lakini ni wajibu zungumzwe. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnas wala taktumuna. Ni wajib juu ya kila anayejua akataze jambo kama hili linalozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Katika kila ibada mnaoifanya ambayo hakuifundisha Mtume sallam, leteni ushahidi katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hili jambo lipo katika sheria ya Allah. Muislamu, fungua macho, Qur'ani na sunna ziko wazi. Usije ukasema kuwa mimi sijui, nimsikilize nani, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuachia sunna zake. Vipi wewe huwezi kuuliza, ndugu yangu Muislamu, hili jambo je, limethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Swali sahali, pamoja na kuwa utalaumiwa kwa kuuliza swali hilo, lakini usikubali Hudhaifa akwambia kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha fa inna al-awwala lam yatruk lil-akhir maqalan walhamdulillahi rabbil alamin.